Kemea, kemea, kemea kila roho. Radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo inatembea kote kote, kila maroho yanavamiwa masaa kama haya, teritori yote ya shetani inavamiwa masaa kama haya kwa radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Moto, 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 anga hii ijawe na moto. Teritori zote za shetani zinavamiwa kwa radi ya moto wa damu ya Yesu. Moto, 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 roho ya ukangana, uchawi, chuki na wivu, roho ya kukosana, roho ya kutengana. Nani ametuma hiyo roho? Hata katika jamii hiyo roho inakamatwa. Msako ndio huo, msako wa moto, msako wa radi ya moto, msako ndio hiyo. Anga hii moto, hema hii ijawe na moto, anga hii ijawe na moto. Msako hadi kule nyuma, msako, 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 msako wa radi ya moto hadi kule nyuma, msako, msako, msako. Touch, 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 touch. Kila roho inachomeka, kila roho inachomeka, kila roho inachomeka. Moto ndio hiyo, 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 moto ndio hiyo. Radi ya moto wa damu ya Yesu. Msako, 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 moto, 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 moto. Teketeza kila madhabahu, kila madhabahu ya kuganga na uchawi. Moto, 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 moto. Radi ya moto wa damu ya Yesu. Msako, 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 kona zote msako, nguvu zinashuka, kila maroho inaangamia, kila madhabahu inateketea. Moto, ashes, moto, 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 radi ndio, moto, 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 radi ya moto, touch, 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 moto, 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 moto ndio hiyo, msako wa radi ya moto, dunia mzima moto, ema mzima moto, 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 moto. Moto ya Mungu tupa moto, kila roho inaangamia, kila madhabahu inachomeka, kila magano inachomeka, roho ya mababu ya nchi, roho ya mahangaiko, roho ya mateso, roho ya ajali. Radi ndio hiyo, radi ndio hiyo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Inafanya kazi, inafanya msako, inafanya msako, damu ya Yesu, blood of Jesus, blood of Jesus, inafanya msako. Mtu wa Mungu anakombolewa, damu ya Yesu Kristo, moto, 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 moto. Radi ndio hiyo imeshuka, watu wa Mungu mnakombolewa, vifungo vinakatika, laana inaondolewa, mateso inaisha, magonjwa inaisha, kila aina ya ukoma inakamatwa, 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 kila maroho yanakamatwa, kila maagano yanakamatwa, kila madhabahu inatekwa nyara, inakamatwa. Moto, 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 anga ijawe moto, uvamizi wa radi ya moto, upenyo wa radi ya moto, hata kwa nyumba yako, hata kwa waganga na wachawi, nyungu zao, moto ndio hiyo, nyungu zao zinapasuka. Moto, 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 damu ya Yesu Kristo inafanya msako, inaachilia ukombozi. Blood of Jesus. Roho ya Bwana tawala, Roho ya Yesu tawala, Roho ya Bwana tawala, Roho ya Yesu tawala, tawala ukumbi ndani ya Yesu. Roho ya Yesu inatawala, Roho ya Yesu inatawala, ukombozi unashuka, ukombozi unashuka, uponyaji unashuka, kibali kinashuka, neema inashuka. Roho ya Yesu, Roho ya Bwana, Roho ya Bwana, Roho ya Yesu, Roho tawala, Roho ya Yesu tawala. Nguvu ndio hizo, nguvu hizo, nguvu zimeshuka, nguvu ndio hizo, nguvu zimeshuka, nguvu ndio hizo, nguvu zimeshuka. Roho ya Yesu tawala. Touch, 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 touch. Kila roho chafu, kila mitego ya kuzimu, kila maroho machafu, kila roho. Damu ya Yesu Kristo Msako kila mahali, nguvu zinaachiliwa. Anayedai kipawa, anayedai kibali, ni masaa ya Baba. Anga imefunguliwa, hata ni kwa ajili yako. Chochote unachotamani pokea kwa jina la Yesu. Ikiwa ni roho ya uombezi imeachiliwa, neema ya uombezi imeachiliwa, neema ya huduma, neema ya biashara, mafuta mabichi, mafuta ndio hiyo, mafuta mabichi, mfanye biashara. Uko wapi yule mtu? Yuko wapi yule mtu anayetamani kupata mafuta? Kusanya, kusanya, kusanya kila roho na mizizi yake, kamata kila roho na mizizi yake, kusanya, kusanya, kusanya kila mitego michafu, maroho yanayokuwinda hata usiku, kuoteshwa ndoto chafu, kulishwa vyakula vya kimapepo, ghafla tumbo linafura. Kusanya, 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 kuoteshwa wanaume wa kimapepo, ghafla ndoa inavunjika. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya kuzimu. Kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu ya kuzimu, roho ya madeni, hiyo roho ya chuki, roho ya mahangaiko, umasikini na ufukara, uganga na uchawi. Kusanya, kusanya, kusanya roho ya magonjwa kwa watoto, kusanya hiyo roho, madhabahu ya mateso kwa watoto, kusanya, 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 zika ndani ya moto Bwana Yesu kachoma, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni wewe tu ndiwe Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Masaa kama haya tunasema ni asante Bwana Yesu. Hakika tumeona ukuu wako na wema wako katikati yetu Bwana Yesu. Wakati ambapo tayari Bwana Yesu umeachilia ukombozi ndani ya maisha ya watu wako. Hakika Kristo tunasema ni asante. Asante maana umetenda mema tayari. Hakika kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wateule wako wako mbele zako masaa kama haya Bwana Yesu, wakiwa hata wanatarajia mema kutoka kwako Bwana Yesu. Ninaomba ile kwamba ibada hii ya leo Bwana Yesu isiwe ya kawaida Bwana Yesu. Ndani ya maisha yao Yesu, tenda jambo jipya, yale yasiyowezekana kwa binadamu Bwana Yesu, kwako yote yanawezekana. Ndiposa tumekimbilia Kristo Yesu tukisema ya kwamba wewe ndiwe mtetezi wa haki. Yesu, tenda ishara na miujiza hata ulioyatenda wakati wa kale Bwana Yesu. Kwa nguvu zako ukashuke na ukatende ishara zako na miujiza zikapande mahali hapa Bwana Yesu. Hema hii ikajawe na nguvu zako mara nyingine, hata wanapokuja wakiwa wamechoka Yesu Kristo, wakiwa na mateso, wakiwa wamebebeshwa mizigo mizito, Yesu Kristo, waachilia mema ndani ya maisha yao, nena mema ndani ya maisha yao siku ya leo. Hata mtumishi wako masaa kama haya namcheza ni kwa damu yako Yesu Kristo, maana tayari umekwisha mwandaa hata ni kwa ajili ya neno lako Bwana Yesu. Takasa kinywa chake ya kwamba chochote atakachotamka Bwana Yesu kiwe cha baraka ndani ya watu wako Yesu Kristo. Unaweza na unatawala na hakuna Mungu kama wewe. Masaa kama haya tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya kipindi hiki Bwana Yesu. Asante hata ni kwa ajili ya vipindi vyote vilivyosalia. Yesu, tunatarajia kuona mema wako. Tunatarajia kuona ukuu wako Bwana Yesu katikati yetu ukipenya na ukitenda jambo jipya. Yesu, na kila nguvu, vifungo vyote vya shetani, laana vyote Bwana Yesu vikikatika na unazika ndani ya moto. Hakika kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Masaa kama haya tunasema tu ni asante. Pokea sifa na utukufu mara nyingine, maana naye ni Mungu. Na ni katika jina safi la mwanao Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata uketi nikifungua hawa. I set you free in the mighty name of Jesus. Kila roho ya kuzimu ninaua kwako in the mighty name of Jesus. Ninaachilia moto kwako, kwa miguu, kwa mikono, kwa kichwa. Kila roho kisicho cha Mungu out in the mighty name of Jesus. Kila maagano yote na mitego yote ya kila aina, binti mdogo ufunguliwe na ubarikiwe in the mighty name of Jesus. Ninakata kila network zote za kuzimu and I set you free in Jesus mighty name. Msaidie. Mpe tu Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi ya Bwana Yesu ni makofi ya juu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kuna mtu amefunguliwa katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uliyekuja ukiwa umechoka, umetaabika, ukajiuliza ya kwamba na utabarikiwa lini? Leo hii natamani ya kwamba unaposhiriki ibada hii upokee virusi vya baraka, ubebe gunia ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Vyombo vyenu vinaumiza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyefika kwa ibada hii, uwe tayari kwa ajili ya kubeba baraka. Uwe tayari hata ni kwa ajili ya kufunguliwa. Chochote kilichokwama ndani ya maisha yako, hata hiyo hali ambayo imekita mzizi ndani ya maisha yako, leo hii ninakutangazia kwamba utakaposhiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo ambayo ina nguvu tele, inafanya msako ndani ya maisha yako, mtu wa Mungu, na unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kitakachosalia ndani ya maisha yako kikikutesa, maana damu ya Yesu Kristo ni damu iliyo na nguvu. Hata ikichanganyika na damu yako, hata kama HIV ilikuwa ndani ya damu yako, hiyo HIV inaondolewa kwa jina la Yesu. Magonjwa masugu, cancer, pressure, diabetes, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo inaondolewa na unafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakombolewa tu, mtabarikiwa tu, mtabeba tu chochote mnachotamani, ili ya kwamba siku ya leo Kristo Yesu aweze kuachilia katika maisha yako. Mtu wa Mungu, huenda ikawa umehangaika miaka mingi, huenda ikawa umetembea kwingi, hata ukitafuta msaada. Na kutangaza ya kwamba hakika msaada wetu huu kwake Kristo Yesu, hata aliyezifanya mbingu na nchi hata pasipo nguzo. Si siku ya leo Yesu atende jambo mema ndani ya maisha yako, hata pasipo na nguzo, aweze kubadilisha maisha yako, historia yako ibadilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninajua kwamba ukombozi unaenda kufanyika hapa cha ajabu. Hata kama umehudhuria ibada kutokea Tuesday, lakini siku ya leo ikiwa ni climax, ninakuhakikishia ya kwamba vifungo vyote vilivyosalia kwa maisha yako X unafunguliwa na unasonga mbele kwa jina la Yesu. Mateso yote ndani ya watoto wako, huenda ikawa wameteseka miaka mingi, lakini unaposhiriki ibada hii, hata uwe mtoto, nyota mzuri inang'aa ndani yako, unasonga mbele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kuna safari fulani imekuwa ngumu katika maisha yako. Huenda ikawa barabara yako imejawa mikwamo. Unapojaribu unasonga mbele, unasonga nyuma. Siku ya leo natamani Yesu Kristo awachilie nguvu mpya ndani mwako. Unaposhiriki mwili na damu, mwili na damu aachilie nguvu mpya, usonge mbele. Chochote unachotamani kufanya kipate upenyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnashangaa sijakuwa mwenda wazimu, niko na furaha, maanake leo ni climax, ile day ya mwisho, na ninajua ya kwamba kuna kitu inaenda kutendeka kisicho cha kawaida katika hema hii. Anga hii inaenda kubadilishwa na jambo jipya linaenda kutendeka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo weka mawazo yako hapa. Ukiwa hapa weka mawazo yako hapa. Toka nyumbani, hata kama ulilala njaa, mtu wa Mungu, ninakwambia kwamba toka nyumbani, weka mawazo yako hapa na Yesu aweze kuachilia hata chakula kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Mnashangaa uko hapa, Yesu ataachiliaje chakula? Yesu si ni wa miujiza? Si alitenda miujiza hata wakati wa kale? Hata wewe uliyelala njaa, si afanye miujiza kwa maisha yako. Hata ninajua ya kwamba hakuna uzao wa New Life ambaye anaweza kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata maji tu utachemsha na ukunywe, si umekula kitu? Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba hamuwezi lala njaa. Mtu yeyote ambaye anakuja hapa hawezi akalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miujiza aliyotenda wakati wa kale hata tutapenya kwa jina la Yesu Kristo. Na tusome andiko kidogo. Mchungaji atakapokuja nitampisha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 kuanzia kwenyewe. Technician, betri ndio hakuna ama ni nini? Betri ndio hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Judges chapter number 11. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walikuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe hu mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyekuwa akiitwa Yeftha katika mji wa Israeli. Yeftha alikuwa amezaliwa ambaye alikuwa kahaba. Kisha baadaye huyo mwanamke akaja kazaa watoto wengine wakawa ndugu zake Yeftha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msijali. Siku moja tutabarikiwa na vyombo vyetu na tutakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, huenda ikawa umekataliwa katika jamii, huenda ikawa umetengwa, wakasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa umekataliwa katika jamii, hata huenda ikawa umetengwa, ukaambiwa ya kwamba wewe ni mtu ovyo. Hata wanapokaa katika mikutano, wewe sio mtu wa maana. Hata wanapofanya mambo yao, hujawahi kuwa wa maana. Lakini leo hii natamani ya kwamba Kristo Yesu afanye jambo katika maisha yako uwe wa maana kwa jina la Yesu Kristo. Manake andiko inaniambia ya kwamba hata ikawa walifukuza Yeftha, wakamwambia ya kwamba hutarithi chochote katika nyumba ya baba zetu. Manake alikuwa mtoto mwingine wa kambo, niseme hivyo. Lakini ilipofika wakati wa vita, walishindwa, wakasema ya kwamba tutaenda na tutamtafuta huyu Yeftha hatuongoze katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ya kwamba wewe usiyefaa katika hiyo familia, huenda ikawa umekaa, wamekudharau, wamekutenga, wamekutesa, wakasema ya kwamba na hutaurithi chochote. Huenda ikawa ni kwa ajili ya hali fulani katika maisha yako. Lakini natamani ya kwamba leo hii unapotoka hapa, Mungu aweze kukubadilisha uwe mtu wa maana katika familia na uwe msaada kwao kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, kuna wakati unaweza ukatengwa na jamii, kuna wakati hata ndugu na marafiki wanaweza wakakukataa, lakini usije ukawe na wasiwasi. Kwa sababu gani ninasema hii? Mungu aliruhusu ili ya kwamba Yeftha atengwe na jamii ili ya kwamba nyota yake itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kinaitwa nyota, na nyota yako kung'aa ama nyota yako kutengenezwa, wakati mwingine Mungu anaweza sababisha Sana na watu fulani ili ya kwamba nyota yako itengenezwe, hata ni kwa ajili ya msaada wao siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kufukuzwa kwa Yeftha ilikuwa ili ya kwamba Mungu aweze kutengeneza Yeftha, ili ya kwamba siku fulani kitakapofika Yeftha atarudi na atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe katika ibada hii usije ukajione kuwa ovyo, hata wanapokuongelelea mabaya, hata wanapokupangia mabaya, hata wanapokutenga, mtu wa Mungu, ninakuambia kwamba iko siku utakuwa mtu wa maana, maana kwa saa hii nyota yako inatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukachoka na hiyo safari. Yeftha hakuchoka, lakini aliwauliza swali ya kwamba si ni nyinyi mliyenikataa hata mlinifukuza mkaniambia kwamba sitaurithi chochote katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakuambia kwamba hiyo hali unayopitia, hata hayo mateso ndani ya maisha yako yanakutengeneza tu. Hiyo hali unapitia inakutengeneza tu, inatengeneza nyota yako ili ya kwamba siku ya kesho uweze kuwa kiongozi hata katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu ya kwamba siku ya leo, mtu wa Mungu, ubebe chochote unachotamani katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Usisalie kuwa wa kawaida kama Yeftha. Hata baada ya kufukuzwa alienda na akakutana na watu kama yeye, watu ovyo kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukatembea na watu ovyo kama wewe, lakini unaweza kuwa kweli unatembea na hao watu, lakini Kristo Yesu kuna jambo anatenda katika maisha yako, ili ya kwamba utakapokutana na wale watu ambao wanajiona kuwa wenye nguvu, na utakuwa na nguvu zaidi yao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo naomba ya kwamba mtu wa Mungu urelax katika ibada hii. Kuna historia ya mtu Mungu anaenda kubadilisha.